Madhumuni ya kikao hiki ni kuja kuwataarifu uwepo wa tukio hili kubwa na muhimu kwenye mkoa wetu la Toyota Festival 2024. Kwa maana ya mkoa tumeliandaa kwa ajili ya madhumuni kama manne hivi, na la kwanza ni kuhamasisha kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya uchaguzi huo. Lakini la pili ni kuendeleza jitihada za kuufungua mkoa wetu wa Ruvuma katika sekta za utalii na katika sekta ya uwekezaji. Na la tatu ni kuleta burudani kwa wanaruvuma na mikoa jirani ambao wataweza kupata fursa ya kushiriki kwenye tamasha hili. Kama mkurugenzi alivyosema, tutalizindua tarehe 22 kwa kutembelea vivutio vya utalii ndani ya mkoa wetu vilivyopo maeneo ya jirani, tukianza na mlima Matogoro, lakini baadaye tutaenda kwenye jengo la historia la mashujaa wa vita ya Majimaji, na baada ya hapo sasa tutaelekea Nyasa kwa ajili ya kwenda kuhitimisha tamasha letu la Toyota Festival 2024 kwa mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa nini tunaenda mpaka Nyasa? Yako mambo mengi serikali imefanya. Kubwa katika hilo ni ujenzi wa bandari kubwa ambayo itakuwa ni kiunganishi baina ya bandari yetu ya Mbamba Bay na bandari ya Mtwara. Lakini pia kuna barabara ya kilomita zaidi ya 66 imejengwa kutokea Mbinga kuelekea kule, ambayo itapita kwenye milima ya Livingstone. Ile nayo ni sehemu nzuri ya utalii ndani ya mkoa wetu. Lakini pia kuna mlima ambao ni chanzo cha maji ya mto Ruvuma, mlima Matogoro, ambao kwetu sisi tunaona ni kivutio kizuri, lakini pia ni sehemu nzuri ya utalii ambapo tunadhani tuutangaze kwa namna hiyo. Lakini pia kwenye historia ya mashujaa wetu wa vita vya Majimaji, nayo ni sehemu ya utalii na kuna kumbukumbu nzuri. Mheshimiwa Rais wakati amekuja ndani ya mkoa wetu amefika kutembelea eneo lile, lakini pia Rais wa Ujerumani naye alifika kutembelea eneo lile. Kwa hiyo tunaona hivi ni sehemu ya vivutio ambavyo ni lazima katika kuelekea kwenye tamasha hilo tuvipitie. Lakini tukiwa kule Mbinga kwa maana ya Mbamba Bay, kutafanyika michezo mbalimbali, ikiwepo michezo ya kuogelea kwenye ziwa Nyasa, lakini itakuwepo michezo ya kuvuta kamba, kuwepo michezo ya mziki na burudani nyingine, ikiwepo nyama choma, lakini na vyakula vya asili na ngoma za utamaduni. Kwa hiyo hili tamasha kwa maana ya Toyota Ruvuma Festival 2024 ni tamasha kubwa ndani ya mkoa wetu. Nimeona tusilifanye kimya kimya, ni viite vyombo vya habari nivieleze. Hiyo ya waandaaji wa tamasha hili kwa kushirikiana na mkoa, tuwe na magari yasiyopungua 2000. Lakini kwa vile hili ni tamasha, hatuweki kizuizi cha watu wengine zaidi ya idadi hiyo kushiriki. Tungetamani watu waje kwa wingi kwa kadiri inavyowezekana, lakini kwa kuanzia tumefikiria magari hayo idadi isiyopungua 2000.
Awali ya yote nawashukuru kwa mwitikio wenu katika kikao chetu cha leo, lakini lengo kubwa ambalo lililotuleta leo hapa ni kuhusu Ruvuma Toyota Festival ambayo inategemea kufanyika tarehe 22 mwezi wa 11 na tarehe 23 mwezi wa 11. Mkuu wa mkoa, napenda kukushukuru kwa jitihada zote ambazo umeweza kufanya kushirikiana na kampuni ya Wategi Traders kuweza kufanikisha hili jambo ili kuweza kufanikisha Ruvuma Toyota Festival. Kwa kifupi, tunapenda kuwakaribisha wote mikoa yote ya jirani na mikoa mingine ambao wataweza kushiriki hili tamasha ambalo tumeweza kuliandaa. Lengo la tamasha hili ni kutangaza utalii katika mkoa wa Ruvuma. Kama tunavyojua utalii Ruvuma kuna sehemu mbalimbali, Mount Matogoro, tumekuwa na zoo ambayo iko hapa Ruvuma. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wote katika hili tamasha la Ruvuma Toyota Festival.
Ni tamasha muhimu sana katika mkoa wetu. Kwa nini ni muhimu? Tunajua kwamba tunaelekea katika chaguzi za serikali za mitaa, na chaguzi hizi ndio sauti ya mwananchi. Ni tamasha ambalo ni la kuhamasisha wananchi kujitokeza. Pia katika kushiriki tamasha hili tutapata fursa mbalimbali. Tutakutana na watu mbalimbali, tutabadilishana mawazo. Tunajua tunapokaa sehemu moja na akili nayo inadumaa, lakini hata katika vitabu vya dini vimetuasa, hata katika Qur'ani, tembeeni kwa ajili ya kuleta maarifa katika akili zetu, au kutaneni na watu kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Kwa hiyo nawaasa sana katika tamasha hili, sio kitu cha kukosa. Tuje tujitokeze kwa wingi, na pia tunapoelekea chaguzi za serikali za mitaa, tuchague viongozi ambao watakwenda kututetea, tuchague viongozi ambao watakuwa ni sauti zetu za kutuletea maendeleo katika jamii.
Kwa majina naitwa Maajabu Juma Mbogo, mimi ni mhifadhi. Niko katika wilaya ya Nyasa, hifadhi inaitwa hifadhi ya visiwa vya Lundo na Mbamba Bay ambayo inasimamiwa na TAWA. Nikianza na wilaya ya Nyasa kwa ujumla, wilaya ya Nyasa viko vivutio vya utalii, na kwanza wilaya ya Nyasa imefunguka na inafikika. Wilaya ya Nyasa kuna bandari ambayo inajengwa, lakini pia iko bandari ya Ndumi ambayo tayari ishajengwa. Kwa hiyo ziwa linaunganisha nchi ya Malawi na Msumbiji na Zambia Mashariki. Lakini pia wilaya inafikika, kuna airstrip, lakini pia kuna barabara ambayo ni barabara nzuri, well designed, na ni barabara inayovutia. Kwa hiyo karibuni sana. Na vivutio vya utalii vilivyopo, kuna hifadhi ya wanyamapori ya Lipalamba, kuna hifadhi ya visiwa vya Lundo, kuna fukwe nzuri za Ziwa Nyasa, kuna hifadhi pia ya misitu ya Mpepo, kuna hifadhi ya milima ya Livingstone, kuna bonde la Ufa, kuna utalii pia utamaduni ambao kuna ngoma nzuri za asili za Mganda na Chioda, kuna uvuvi na uvuvi wa kitalii, lakini pia kuna kahawa. Wilaya ya Nyasa ina fursa pia za uwekezaji. Fursa zipo katika sekta ya utalii kama vile hoteli na camps, tourism restaurants, lakini pia kampuni za utalii.